Thank you very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga na niliwaambia niko na homecoming nyumbani mwezi wa saba. Tafadhali naomba support yenu, mnisupport kwa 0729362499. Tafadhali wale masapota wangu wale ambao wananisaidianga nikiwa na ugeni nyumbani, mnisaidie sababu sasa ni dhihirisho 2027 niko kwa ballot, certificate imeshatoka, so nitakuwa na homecoming mwezi wa saba kule nyumbani, taseti tarehe alafu niwaambie na nawaalika nyinyi wote mnisupport kwa 0729362499. Nataka mimi wanasema ya kwamba watu, kuna baadhi ya watu wanasema mimi sijasoma sana, wananidharau sana, but kuna kitu nataka tuelezane kwa comment section. Mimi hata kama sijasoma, uwe umesoma uwe hujasoma, tunataka tuelimishane kitu kama sisi wa Kenya ambayo ni Wakenya wazalendo, ambayo tunapenda nchi yetu. Na mimi kama Nuru Okanga napenda viongozi kutoka Nyanza, kutoka Western, kutoka Ukambani, kutoka Kisii, hata wengine marafiki wangu kutoka Eldoret. Mimi ni Mkenya kutoka Mount Kenya. Mimi ni Mkenya asili, na pia mimi ni kiongozi, niko na masapota wangu kutoka Mount Kenya, niko na masapota wangu kutoka Eldoret, wale pia wananisaidianga mchango kidogo kidogo. Nataka tuelezane, kuna kitu imenisumbua kuanzia juzi. James Aggrey Orengo au ndio wamekaa chini wakatengeneza katiba, na mimi nimepitia katiba mzuri sana. Hata kama sijapitia katiba, bibi yangu ni msomi na niko na kitabu ya katiba kwa nyumba. Every time huwa ananifundisha kuhusu katiba, namwambia kipenge fulani anasoma na mimi mwenyewe najifafanulia. Wacha niseme hivyo kwa sababu mnasemanga sijui kusoma. So kwa nyumba yangu niko na kitabu ya katiba full, na kila jioni nikitoka kwa bunge naenda kwa nyumba napitia kwa section. Saa hii nimesoma kutoka page 1 mpaka nimefika page 100 na naendelea na naitamani kumaliza kwa sababu katiba ya Kenya ni mzuri sana. Unaposoma katiba ya Kenya inakuguide jinsi unavyoongea, mahali unaruhusiwa matusi na kuna mahali pia uruhusiwi matusi. Kuna mahali pa hate speech na pia kuna mahali penye hawaruhusu hate speech. Mimi nataka niulize Orengo kwa sababu wewe ni mkuu wa sheria na wewe ndio umeandika hii katiba mkiwa na baba Raila Odinga na mawakili wengine na watu wengine wale ambao sitataja. Nataka mniambie ama nataka Orengo aniambie, kwa sababu juzi Orengo alipinga hii serikali sana na hata akasema ako tayari kwenda kwa barabara, kapinga kabisa, akaongea kabisa. Kumbe Orengo alikuwa anapinga, alikuwa anataka pesa ingie kwa account a support government. Alafu hawa watu wa viongozi wakishatumiwa pesa, unakuta wanakuja na porojo, wanasema ya kwamba ati wameenda State House kuomba maendeleo. That is my point. And my question is this. Ni wapi hapo katiba imesema lazima kama we kiongozi umechaguliwa na raia hapa chini? Orengo amechaguliwa na kura zaidi ya 80,000 ama 100,000. Ni wapi katiba inasema ukishachaguliwa uhudumie watu wako, unanyorosha mpaka State House kuomba maendeleo? Mimi nataka niseme bila kutusi mtu yoyote. Saa hii tu naongea nikichambua siasa na ni jana nimelala nikichambua katiba. Hakuna mahali mimi nimeona kipengee yoyote ambayo inasema ukishachaguliwa kama kiongozi lazima uende State House, ubebe timu ya ma MCA, ma MP, muende State House kuomba maendeleo. Hiyo mimi nataka niambie Kenya mzima, Kenya na nchi za nje, Na wale watu ambao wamesomea law, na mtanisaidia kwa comment section, mnisaidie kwa comment section hapo, mnisaidie kwa sababu mimi naelewa katiba yetu ya Kenya. It is the must, kizungu, it is the must. It is not the must and it is the must. Mnasikia hiyo kizungu? I hope mnanielewa. It is not the must and it is the must. Rais ambaye amechaguliwa, ambaye anaongoza nchi yetu ya Kenya. It is not the must mimi nitoka hapa kama nimechaguliwa kama MCA kwa mfano wa Lower Savannah ama MCA wa Kholera Ward.
Nuru anaongea Kizungu.
It is not a must mimi nitoke hapa niende State House ati naenda maendeleo. Hakuna mahali katiba imeniruhusu ama imeruhusu kiongozi yoyote kwenda kulamba miguu ya Ruto ama miguu ya sitting president mwenye yako ndiye apewe maendeleo. Hiyo ilikuwa katiba ya Moi, kwa sababu Moi kama ungetingiza kidole hakuna maendeleo kwako.
Ah, DK, nimekutafuta sana.
But mimi nataka niambie Wakenya wale ambao wamesomea law, na mimi sijasomea law but nachambua law, katiba yetu ya Kenya. Katiba inaniambia ni lazima president afanye maendeleo kwa kaunti zote 47 without kusurutishwa na mtu yoyote, kwa sababu uwe mimi sikupigia Ruto kura, nilipigia Raila Odinga, na hiyo muda yote mimi nimekaa kupigia Raila Odinga. Haimaanishi venye sikupigia Ruto ati Ruto anyime watu wangu maendeleo pale ground, kwa sababu hiyo pesa sio yake. Pesa hata yeye anaenda kukopa nje ndio ilete kwa ground ifanye kazi, benefit itoke irudishwe.
Kuja hapa.
Lakini tumeona hao mawakili, wakili senior counsel James Aggrey Orengo, senior counsel katika nchi yetu ya Kenya, senior counsel ambaye amekaa chini wakaandika katiba, wanahujumu katiba. Mumehujumu Orengo, umehujumu katiba 90%. Ukifanya hivyo na yule mtu ambaye ako Turkana, yule mtu ambaye ako Isiolo, Mandera, Kisii, Western. Juzi tumeona Otuoma akisema ya kwamba Busia hakuna kitu inaendelea.
Aya ngao.
So inamaanisha pia Otuoma atoke Busia aende State House kwa sababu ya maendeleo. Mimi nataka niambie wale mawakili wakina Orengo, mumetengeneza katiba na nyinyi ndio bado mnahujumu hiyo katiba. Mwisho, nataka Orengo atokee kwa media, public media, venye aliongea State House, atoke pia atuambie ni kipenge gani ambaye inasema lazima uende kwa president ndiye alete maendeleo kwako.
Weke mguu chini.
That is my big question. And if you cannot answer me, if you cannot answer me, Mr.
Wachana na mimi. Kwani mpaka mimi nalalanga na pesa?
Aggrey Orengo, if you cannot answer me, kama huwezi nijibu hiyo swali, I have question mark. Ndio nimejua hawa viongozi wanachezanga na akili yetu, wajidanganyishe, wapinge serikali. Saa hii viongozi wamechukua hii advantage, wapinge Ruto ndio Ruto awawekee pesa kwa akaunti, waende huko peke yao. Hata hii mambo ya Sifuna anafanya Wakenya, mimi naweza sema ni PR. Sifuna ni venye hajaitwa, kwa sababu Kenya inapitia hali ngumu. Ruto mmoja ndiye alikuwa Kisumu akasema ati wale watu wengine wa upinzani wanataka wanunuliwe, kumbe yeye ndiye ananunua watu. Nataka niambie Orengo, umehujumu katiba yetu na ni jukumu lako pia, ni choice yako kwenda huko State House. Wacha tuone Siaya kwa hii miaka 2 imebaki, ni nini hiyo Ruto ataleta ibadilishe Siaya. Thank you very much. God bless you.